Mambo yale.
Safi vipi?
Shwari, hongereni kwa kushinda mabao 3-0. Mmeingia kwenye hatua ya nusu fainali. Pacome Zouzoua amecheza leo na watu wanasema huenda ile barua ya FIFA ilikuwa inamhusu Pacome, lakini Pacome amecheza leo.
Tena sio tu kacheza. Mimi binafsi nimekaa pale jukwaani nikawa naangalia kwenye rekodi, kwenye historia mbalimbali za mchezo huu wa mpira wa miguu. Kama ilishawahi kutokea duniani kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu, akaingia mchezaji akawa anacheza na mguu mmoja na akakaribia kutoa assist. Sidhani kama mlimfuatilia vizuri Pacome, alikuwa anacheza na mguu mmoja tu. Yaani alikuwa anafanya kama hivi. Afa anamuomba mpira. Lete hapa nani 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 huyu Faridi. Akiweka anaweka huku. Nikawaza kama alikuwa yuko nje wakataka tukate point 10. Na huu mguu alirudi nao mmoja, iko dalili watu wakaenda kukata roho sasa. Sasa hivi kama ile tu yuko nje anaumwa wakataka tukate point. Maana yake alivyorudi mguu wake mmoja hivi, ziko dalili watu watakwenda kukata roho. Pacome Zouzoua, profesa wa mpira. Nyinyi hamjaenjoy kumuona leo? Hamjaenjoy? Mmeenjoy. Kajibu lakini nimemsikia mmeenjoy. Ndio, yani Pacome unajua ni furaha ya nchi sasa hivi. Yaani akitokeza tu mahala kama hivi uwanjani, nchi nzima inalipua kwa furaha. Uwanjani kulipua kwa furaha na naamini majumbani pia watu walipua kwa furaha. Hata watu ambao wanacheza sasa hivi hawashindi mechi zao, wana stress, watu wana matatizo. Kwa mtu ambaye alikuwa anadaiwa kodi huko, kuna mtu ndoa yake imevunjika, kuna mtu kafukuzwa kazi. Leo baada ya kumuona Pacome tu anaingia, moyo wake ulipua kwa furaha. Hiyo ni furaha ya nchi. Profesa mpira Pacome Zouzoua.
Ukiachana na Pacome, yuko Joseph Gede, mchezaji ambaye amekuwa akionyesha kweli yupo.
Yes. Na hii tena nizungumze rasmi.
Mechi 4, mabao 5.
Kama kuna mahala nilisema Jobless anafanana na Haaland, wananchi wanisamehe, nilipitiwa.
Kwani ulishawahi kusema?
Kama kuna mahala nilisema Jobless anakaribia Haaland, nilipitiwa. Huyu Gede ni mchanganyiko wa Didier Drogba, ni mchanganyiko wa Fernando Torres, ni nini? Ameelewa eh? Ni mchanganyiko wa Thierry Henry. Unawachukua watu hao unawatia kwenye blender, unawasaga nusu saa, alafu ukitoa ndo unampata Joseph Gede. Yule mtu ana balaa. Hivi unajua wakati sisi tunamsajili Gede alikuwa ametoka injury, amekaa miezi 4 hajagusa boli. Tulivyomleta hapa, wachambuzi wa mpira wa miguu nchi hii wakaingia Google, wakaenda kusearch rekodi. Kafunga goli moja miezi 9. Tukawaambia sawa, tutakutana hapa kwenye pitch. Na tulimtambulisha gizani pale pale, tulimtambulisha gizani Joseph Gede. Kwa maana yake tulitia giza kwanza kwenye njia yake, afu tukatia nuru, njoo sasa uje. Akaja Joseph Gede. Hili ni goli lake la 8 nafikiri mpaka sasa ni goli lake la 8.
Hii ndio ilikuwa maana.
Ameniambia msimu huu anataka kufikisha goli 17 mashindano yote afikishe goli 17. Kwa hiyo kama hii ni la 8 bado ngapi?
9.
Goli 9. Kuna hat-trick zinakuja hapa.
We.
Chukueni maneno yangu. Gede kuna hat-trick zake zinakuja hapa mbele. Mashindano haya yote msimu huu Gede atafikisha goli 17 kaniambia.
Msemaji, mara baada ya kufanikiwa kufuzu nusu fainali mkakutana na Ihefu
Jeff kafuzu naye. Okay, good. Na Coast?
Coast naye amefuzu pia.
Amefuzu.
Hey, finali ni Yanga na Coast Union.
Tena inajirudia.
Guarantee. Guarantee. Yanga na Coastal Union finali. Manyara. Haya maneno yangu yawekeni kabisa. Finali ni Yanga na Coastal Union. Manyara tunakwenda tunamla tena. Unajua Coast mimi muda mrefu nawaambia ndio timu ya pili nchi hii kwa ubora nyuma ya Yanga. Sasa mashindano haya CRDB atakwenda kuwaonyesha hilo kwamba Coast ndio timu ya pili kwa ubora msimu huu nyuma ya Yanga. Finali Manyara ni Yanga na Coast. End of the story. Eh? Azam anaweza kafunga hata na Mungu kaka.
Mm?
Simwekee dhamana huyo.
Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba tayari mmeshafuzu nusu fainali, kwamba mnakwenda kumtoa Ihefu kwenye nusu fainali.
Yes.
Hilo swali EF wenyewe ukiuliza watakwambia. Hilo swali wenyewe EF ukiwauliza watakujibu. Hapa walichukua 5 eh? Inshallah. Na uzuri hilo jina la EF, yani kila linapokuja mbele yetu, yani kuna namna fulani tunajisikia hivi bado. Bora tukutana nao mara tatu kwa msimu tumalizane nao. Huenda msimu ujao kasi jina la EF likafa. Kwa hiyo tumalizane nao hapa hapa. Wakati wana jina la EF hapa hapa tunawe nao mikono. 5 kwenye ligi kachukua na kuna nyingine anaandaliwa kwenye FA huko.
Ali, zipo tetesi nyingi za wachezaji wenu Kutakwa na timu zingine.
Tetesi. Kama nani?
Tumeshawahi kusikia Mzize, tumesikia kina Farid Musa. Mmeendelea kupokea barua nyingine labda kutoka timu zingine wakihitaji wachezaji wenu?
Yes, ni kweli, wala nisikudanganye, ofa ni nyingi kweli kweli. Clement Mzize kwa mfano leo tumepokea ofa kutoka Urusi. Kuna klabu moja imetoka Urusi imetuma ofa yake kwa Clement Mzize. Kuna timu kutoka Israeli huko zinamtaka Clement Mzize. Ni hela nyingi kweli kweli. Yaani kama kuna usajili endapo tutaufanya utakuwa umevunja rekodi ya fedha nyingi kwenye mpira wetu, basi ni usajili wa Clement Mzize kwenda Ulaya. Ofa zake ni nyingi kweli kweli. Lakini pia hapa Afrika kuna ofa nyingi zimekuja. Watu wanataka kina Azizi, wanawataka kina Diarra, wanawataka kina Aucho, wanataka kina Musonda, wanataka kina Baka, wanataka.
Sio timu.
Sisi kwa tunasikia raha. Unajua hauwezi kupata tetesi nyingi za usajili kama unawavunja kuni. Lazima uwe na wachezaji kweli ndio watu wavutiwe nao. Kwa watu wanavutiwa na wachezaji wetu. Sasa kizuri ni kwamba sisi tuna uongozi mzuri ambao umeandaa vizuri mikataba ya wachezaji, na sisi tushawaambia muda mrefu Yanga sio gereza la wachezaji. Mtu akipata ofa, ofa ikiwa nzuri, juzi engineer amezungumza vizuri kabisa. Lengo la kwanza la club ni kumshawishi mchezaji abaki. Mchezaji akiona anataka kuondoka, tunakwenda kwenye lengo la pili kutafuta ofa nzuri zaidi. Baada ya ofa nzuri zaidi, tunakwenda kwenye engo ya mwisho ya kuleta replacement yake. Niliwaambia hii kauli, narudia kuwaambia, kuibomoa Yanga ni kuhakikisha Engineer Hersi anaondoka pale kwenye cheo chake cha urais. Lakini kama engineer anabaki, ni kama ilivyokuwa tu msimu uliopita kwamba akiondoka Mayele Yanga inaisha, Mayele ikaondoka, moto umeendelea kuwaka. Kwa hiyo hata msimu ujao kama engineer atabakia Yanga. Kwa hiyo waambieni hawa ambao wanataka kuibomoa Yanga kwa usajili. Maana pia wanasikia wana shida ya viongozi. Kama wana dili zuri, kama wana ofa nzuri, watuletee kwa engineer. Tutazungumza nao. Unajua asije tu kwa wachezaji. Kama wanamtaka engineer waje rasmi. Bwana, sisi tunamtaka Engineer Hersi akawe mwenyekiti wetu. Tutasikiliza ofa yao, tutaangalia maslahi mapana, tutawasaidia hata kwa miezi mitatu tu. Angalau wasogee sogee nafasi. Maana nafasi ya pili nayo siku hizi imekuwa dili. Nao ni dili nafasi ya pili.
Azam wenyewe washaanza, tumeshaona wana post post wamemsajili viungo kama wawili washambuliaji. Kwa upande wenu swala la usajili likoje?
Usajili huo sisi bado tujaanza mambo ya usajili. Wewe Azam msajili nani unasema?
Viungo washambuliaji wawili.
Viungo washambuliaji. Akitokea mtu katika nyie hapa akatajia jina la mchezaji wa Azam waliomchukua, kuna 20,000 hapa ipo. Nani? Keste?
TS
Jina la ataja majina mawili. Nani? Nani? Frank Yes, ametoka wapi?
Mimi namsaidia.
Ndio.
anatoka Ivory Coast, ni alikuwa akicheza Mali.
Jina lake mmoja athibitishe, ni hilo kweli?
Ndio ni lenyewe.
Ndio hilo lenyewe. Shika. Shika kijana. Au msije eh?
Sasa tumesaidia.
Maana yake katika nyie waandishi 45 mliokuwa hapa, ni mwandishi mmoja tu ndio ameweza kugugo kumjua huyo mchezaji aliyekuja.
Nimeshasema hapa TS jamani.
Maana yake ni kwamba sisi ikifika Yanga muda wa kusajili hatutawapeleka Google waandishi.
Tumemwachia tu.
Mtawajua wachezaji wetu. Yaani ukimwona tu yule pale wa Yanga amemtoa timu fulani, na unaweza kumtamka na ukaeleza historia yake. Yaani katoka wapi, ni nani, baba yake ni nani, unajua historia yake. Hawa wachezaji wa YouTube hawa wa kudownload. Mchezaji unamsajili unakwenda kudownload clip. Sisi Yanga tushavuka huko. Kwa hiyo huyo Kigoma, tunakwenda Kigoma tarehe 4. Tarehe 4 tunakwenda Kigoma. Mechi ni tarehe 5 na Mashujaa. Mechi ya Kigoma kwangu mimi naihesabu kama mechi ngumu zaidi kwenye ambazo zimebakia, kwa sababu ni mechi ya away na tunacheza na timu ambayo iko kwenye hatihati ya kutaka kushuka daraja huko. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ni kufa na kupona kwao. Kwa sisi kama Yanga tutakwenda kikubwa zaidi kwenye mchezo huu wa Kigoma kuhakikisha tunawafurahisha mashabiki wetu na tunapunguza mbio, yani tunapunguza zile mbio za kuchukua ubingwa. Tusivute sana, tuchukue mapema, tupate hizo point 3 inshallah, alafu tukija mechi ya tarehe 8 ambayo itatuamulia sasa kwamba anayesogea mbele ni nani, nafasi ya pili amekaa nani. Hapo ndio tutaamua tutangaza ubingwa wapi na lini. Kwa hiyo hii mechi ya Kigoma ni mechi muhimu kwetu sisi Yanga sana. Na niwaambie wana Yanga ambao wapo Kigoma na ambao wanasafiri kuelekea Kigoma, twendeni kwa wingi Lake Tanganyika tukashangilie timu yetu, kwa sababu pale ndiko kuna hatima yetu kubwa ya kutoa ubingwa mapema wa ligi kuu msimu huu.